Mtazamaji, so tuko hapa maeneo ya Kijiwe Ng'ombe, hapa ni Kichemchemu. Bwana, habari yako?
Mzuri mzuri, Kweli hatujaonana muda mrefu.
Kitambo sana hatujaonana. Tupo katika stori za kipindi hiki, maana ligi imesimama, tunaelekea kwenye chani. Tukitoka kwenye chani tunarudi kwenye ligi kuu kama kawaida. So kwenye kipindi hiki cha chani ndio kipindi ambacho cha usajili. So juzi usiku Bwana Mohamed Dewji Mo, tajiri na bilionea kijana barani Afrika, ametoka mbele akizungumzia ndani ya uwekezaji wake wa ndani ya kikosi cha Simba. Mpaka sasa hivi ameshatumia takriban bilioni 87 kwenye masuala mazima ya usajili na mambo mengine kuwekeza ndani ya Simba. Anaona lakini kama timu inamwangusha, kama kuna baadhi ya watu wanamwangusha, lakini kwa upande mkubwa kabisa anachotamani kuona timu ikichukua kombe, ikileta kombe la klabu bingwa ama la shirikisho kwenye ardhi hii tukufu ya Tanzania, ardhi ya JK Nyerere marehemu.
Kweli ni kwamba watu tu wanasahau mchango wa Simba Sports Club, hasa wa timu nyingine wanasahau kabisa mchango wa Simba Sports Club. Simba Sports Club pointi zake hizo wanazozichukua zimesababisha vilabu vinne sasa kucheza mechi za kimataifa, lakini watu wengi wanakosa kuwa na heshima na timu ya Simba kwa kuona kwamba Yanga amechukua makombe mara 31 na Simba mara 21. Kwa hiyo mimi ninachoona tu kwamba watu wanaishusha Simba kwenye gredi ya kucheza mpira vizuri, wanaikweza Yanga, lakini Yanga sioni hata inachofanya, kwa sababu mara nyingi, ndugu mtangazaji, nakwambia juu ya game plan ya Simba. Simba anapoingia kucheza katika kimataifa anacheza vizuri zaidi kuliko Yanga na ana uzoefu na hizo. Sasa ukiangalia kwamba watu ranking, Simba ni ya 5, Yanga ya 13. Ukiangalia ni vitu vya tofauti. Simba ataingia kucheza second round, Yanga ataanza kucheza awali. Hizi zote ni heshima. Ukiangalia kombe la juzi lililochezwa lile ambalo Chelsea amekwenda kulichukua, huwezi kuingia mle una renki. Wewe huwezi ukachukua yale madebe yale uliyopeleka Sabasaba pale, umeyabeba yale madebe unayapeleka pale, ukayapeleka kule kafu kwamba ndio yakupeleke wewe katika hiyo nani mabingwa wa dunia. Huwezi kuingia. Kinachoingiza pale mtu ni renki. Watu wanasahau kwamba kinachowafanya watu waende wakacheze huko, na huko ndiko kwenye ufunyo ufunyo, huko ndio kwenye mahela mengi.
Lakini wanasema kwamba kama bilionea hivi ameamua kuwasimanga upande wa wanachama, upande wa Simba wa wanachama, kwa sababu kwa upande wake yeye anaonekana anatoa kingi, lakini upande wa wanachama unaonekana kwanza hauzalishi wanachama wapya, na vile vile hauna chochote unachotoa kwa upande wao, baraka ya kushangilia tu.
Hakuwa na masimango. Mohamed Guru wa Mabamba Dewji hakuingia kwa masimango, ila sasa huu upande wa pili,
Hii kauli yake ya juzi ya kusema yeye anatoa hela nyingi sana ndani ya Simba ndo kama kuna baadhi ya wana Simba inaonekana kama inawachanganya.
Hakuongea hivyo. Ni hawa watu wa upande wa pili wanatengeneza propaganda kuivuruga Simba Sports Club, na ndio maana mimi niko hapa mwanachama namba 6507, ninawaomba ndugu zangu wa Simba Sports Club tusivurugwe na hawa watu wa nyuma mwiko.
Wewe ni mwanachama namba?
6507 wa Simba Sports Club. Ona? Kwa hiyo tusivurugwe na hawa watu wa nyuma mwiko. Hawa
Kadi yako ya wanachama ulikata mwaka gani?
Kadi yangu hiyo nitakueleza ndugu mwandishi wa.
Nataka unieleze sasa hivi, maana vijana sasa hivi wa takriban miaka 7 sasa hivi wanalalamika wao hawana kadi za wanachama, bali wana kadi za NMB na wamebaki kuwa mashabiki tu, sio wanachama, na wanahitaji kuwa wanachama wa Simba Sports Club.
Nitakueleza kwamba mchakato wakati ulipoanza ndipo ulipokuwa ukomo wa wanachama wapya kupatikana, kwa sababu tunaangalia kwamba hisa wale wanachama waliokuwapo kwa wakati huo, wakati mchakato unaanza wa kumwingiza mwekezaji Mohamed Dewji Gura Mabambas, tulipokuwa tunataka kumwingiza pale, maanake tulisimamisha vile vitu vya kuingiza wanachama wapya, kwa sababu haya mambo baadaye yatakwenda kwenye hisa za watu, kwa sababu wale wanachama wa zamani walichangia michango yao wakafanya kila kitu. Huwezi ukamuingiza mwanachama mpya kwa sasa hivi wakati mchakato haujafanya nini, haujaisha. Huu mchakato ndio umeanza sasa hivi, na Simba Sports Club tayari wamekwisha tangaza mkurugenzi Wa wanachama, ambao sasa mchakato ukiendelea, huyu mkurugenzi atakapopatikana ndipo tunapo mchakato ukishaisha, tukisha kabidhi timu kwa zile asilimia 49 kwa 51, ndipo tunapoanza kuwa na wanachama wapya, kwa sababu mimi nahudhuria mikutano mara kwa mara.
Kizazi cha Gen Z kinalalamika kwa sababu wao sio wanachama, wao wanamiliki kadi za benki tu, huku wakikaa na wenzao wanaonyeshwa kadi, wenzao wanazo kadi, na wao ndo wanapiga kelele sasa hivi kushadadiza kama vipi Simba warudi tena wakapitie tena katiba upya, itengenezwe upya, na wao wanachama wasikae kuteseka kuwa mashabiki tu wa Simba.
Hatuwezi kutengeneza katiba mara 200 200. Katiba yetu inatengenezwa mara moja, na katiba yetu ndio iliyostopisha, iliyosimamisha kupatikana kwa wanachama wapya. Sijui umeelewa ndugu mtangazaji? Maana wanachama wapya hawawezi kupatikana wakati mchakato wa hisa ulipokuwa unaendelea. Hauwezi kujua mahesabu yakoje. Ndio maana tunasema mchakato umeendea mwishoni na tayari mwekezaji atapata asilimia zake 49 na sisi 51. Kwa hiyo sisi tukiwa na mkurugenzi ule wa wanachama wa Simba tutaongeza wanachama wengine. Mimi nahudhuria vikao kila mara na ninasikiliza vizuri kwa umakini.
Kelele bado zinaendelea kuimbwa, Mangungu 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 hatoshi ndani ya Simba. Kama vipi utokee muda wa haraka wewe ajiuzuru na mambo mengine yaendelee.
Kuhusu Mangungu, kama mimi naona kelele zinavyoendelea hivi, mimi kama mimi ningelikuwa ni Mangungu, naweza nika step down tu nikaachana nayo hiyo mipango ya kuendelea kwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, kwa sababu unajua wenzetu Ulaya mara nyingi wana vile vitu vya kuresign. Ukishaona mambo mengi yanaonekana si ndivyo sivyo, kwa sababu kosa kubwa ambalo liko pale Simba Sports Club, watu wanafikiria ni dabi tu, hawafikiri tena kitu kingine kama maendeleo ya Simba Sports Club. Simba imeongeza lenki wakati mwenzake Yanga ameshatoka mapema, atoka kwenye hatua ya awali kabisa.
Lakini hizi namba hizi zilizoongezeka watu hawazioni hizi, kama ndani ya mwenyekiti akiwa Mangungu wa klabu ya Simba, watu hizi namba hawazioni, wao wanachoangalia dabi tu. Hauoni kama hii dabi ndio inauma zaidi?
Ndio hilo shida ya dabi iko hivi. Dabi ni mambo ya umo humo ndani. Unaona bwana, mimi ndio maana huwa nawadharau sana Yanga. Mimi yani ni mmoja kati ya watu nawadharau sana Yanga. Huwezi ukawa bingwa mara 31, ranking wewe ni wa 13. Sijui unaniambia nini? Robo hii kuingia makundi miaka 26 imepita, ulikuwa unafanya nini? Na utawaeleza nini watu kwamba wewe unao uwezo kimpira, wakati wewe kuingia tu makundi miaka 26, lakini unasema namfunga huyu ambaye anaingia, ambaye yuko ni watano katika renki ya FIFA ya CAF. Hii ni kitu cha ajabu sana, ni cha hatari mno.
Lakini kina Mzee Saidi wanalalamika, baadhi ya wanachama hawa ni mashabiki vile vile wa Simba, wanalalamika kwa nini wafungwe mara tano mfululizo na Simba. Hizi namba za renki kupanda sio tatizo, ishu kwa nini wafungwe mara tano na Yanga mfululizo?
Ndio maana nakwambia hii mipira, mpira wa Simba na Yanga ni mipango. Mipira ya Simba na Yanga ni mipango. Yanga wasijibweteke. Kitu ambacho mimi naeleza na watu wote wananisikia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yanga wasijibweteke kwa sababu hali yao sio nzuri. Waking'ang'ania tu kwamba tumechukua kombe mara nyingi, mnafanya nini katika kuchukua kombe mara nyingi? Angalia jana juzi Chelsea wamefanya vizuri, wamechukua karibu zile pesa nyingi tu ambazo zinamzidi mshindi wa Uingereza. Lakini hii yote ni juhudi ambayo inachezwa kwa ajili ya michezo ya nje, ndio inayokufanya wewe uonekane unajua, kwa sababu unaenda kuonana na watu ambao wewe hawakujui na wewe huwajui. Huo ndio uwezo wa Simba. Simba popote anapokwenda anacheza mpira na anamfunga wakati fulani El Ahly, anamfunga El Hilal Omdurman, Beside Setif anamfunga, Mehara wa Erkubrus anamfunga. Kwa hiyo Simba bwana, ukimuona wakati anacheza na timu hizi za nje anakuwa amebadilika.